Turn it up. Blues got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Kuki on fire, usiniwashe mikibiriti ya Rhino, totutona wavulana na situmii uraino. Misi mgeni mekula raundi kitu huchukua time though, sisitiza ndani ya game ka Raila na Amos wako chini ya waba mi ucheza na audacity ya Godzilla kwenye screen na chachisha kama Prezo na Mwanyiga unitambui cheki masa hizi sasa ndizo mida utanisikiza na usichoke kama waumini kwa misa. Food for thought shawapea sasa osheni vyombo historia ntawachia babu wa Loliondo kidogo industry ni volatile masaa ya kuomoka kidogo
Malkia wa pekee.
Queen Kadot Selly Amutabi.
Right. Vile vile tuko na mgeni wetu leo ama wageni wetu wa leo, ambapo ni msanii mmoja kati ya wasanii magwiji katika muziki wa kizazi kipya sasa hivi.
Mm-hmm.
Namzungumzia TRIO MIO. Karibu sana Trio.
Aha. Niaje?
Shwari kabisa. Alafu pia TRIO MIO hajakuja peke yake leo, kaja na naweza nikasema kwamba mbali na kwamba ni mamake pia anamsimamia kwenye kazi zake. Karibu sana mama Trio.
Asante sana.
Ama pia una jina la kisanii?
I know, right?
Ah, no. Sina.
Anyway, tutakuja kwenye watu kuweza kufahamu zaidi kama mamake Trio na mchango wake katika kipaji hiki ambacho kikweli naamini kwamba kitakuja kuwa kipaji kikubwa katika Afrika nzima kama sio dunia.
Yes.
Ila TRIO MIO, kwanza kawaida kwenye mseto unapoingia lazima usalimie mafans wako kwa mistari ya kuwakaribisha. Naomba uchukue kipaza alafu uweze kuwapatia mistari tunapoanza hii shughuli.
Kitambulisho.
Sasa acha niwasalimie kwanza. Hi people, wagwan, hope mko fiti. I wanna do a freestyle. A cappella tu.
Akapela tu eh?
Yeah.
Twende kazi.
Sikia. Trio Bazu, nitepo kipenda. It's hard to agree with this toxic fella. Jionyesha hapo kwa screen, this the way to make bro. Bro, I grew up, climb the game, man. Then I blew up, time to push my friends up. I will Kenya artist from Zabewezi, imagine. Ndoroge vile naroga, itabidi umehaya Einstein. Metulia, metulis, kamtungiko na wobbling. Musletezo machuki, utazeeka joku panic. Oh, Trio kula mbuku, mimi nakula mbuku. Mali ya serikali, mimi ni fabric ya uhuru. Ninasaka ganji shikikashiki undugu je mahali nimetoka sidai kurudi mkono tupu. Tony ndo waga wingman, tabu na aminia, nyota ikikaribia, mashabiki kupandisia, talanta na tabia, mistari ni za tabia, maneno ziko kwa kichwa, ni riski huwezi fikia.
Wewe ni riski hatuwezi fikia
Si ni hatari.
Huwezi fikia.
at this rate.
Hatuwezi fikia. Wanasema kula mbuku, wanakwambia sana kula buku, lakini
Eh? Kule Mungu wewe.
Mimi nakula mbuku.
Wewe ni fabric ya hapo
Ni fabric ya uhuru.
ase.
sasa.
Sasa hivi uko kidato cha
Wow.
Sahi niko form 2 but nina form 3 tukifungua.
aha, so ndio unaelekea kwenye form 3.
Yeah. Yeah.
Sasa umeingia kwenye limelight ukiwa na umri mdogo,
Mm-hmm.
Yeah.
ijapokuwa umri ni mdogo lakini kipaji chako ni kikubwa sana.
Yeah, ni skill tu.
Ni skill ambayo umekuwa nayo.
Yeah.
Naamini kwamba kila skill huwa inatokea mahali fulani na inapikwa mahali fulani.
Mm-hmm.
Yako kwanza unasema kwamba inatokea wapi? Ukiangalia kwa upande wa malezi, kwa wazazi, skill yako unaweza sema kwamba una credit kwa nani? Ama kwa nini? Kwa kitu gani ambacho kiliweza kuipika kwa ukajikuta kwamba uko nayo?
Ndo, unajua basically music it's in my vein. Iko kwa damu yangu, my dad vile mnasikianga mnajua, yes.
Kwa asiyejua ni vizuri mwambie, kuna mtu ambaye labda hafahamu
Yeah.
Ndo anakusikia leo kwa mara ya
leo anakusikia labda for the first time.
Oh.
So mpe wao.
kwanza.
My dad is a musician but siku hizi amecheza low-key sana.
Wape jina la babako kwa asiyejua.
Nyie msitaki jua.
Hapana.
Hiyo msitaki jua.
Jamani, mbona na ni baba mzazi?
Sema, it's okay.
Okay. My dad anaitwa Joseph Mulowai.
Yeah. Aha.
Okay.
Joseph Mulowai ni musician mfiti sana but anacheza low-key.
Anacheza. Okay, yeye anaimba kwenye bendi ama anafanya muziki wa aina gani?
Lingala.
Anafanya muziki wa Lingala.
Yeah, Lingala hapo hivyo, yeah.
Aha.
Then skill yangu nimeanza kurap hapo hivyo ikiwa 2016, nikiwa class 6, but sikuwa nimeji recognize fiti.
Aha.
Mm-hmm.
Ikafika hapo class 7, 8, bro wangu akaanza kunichocha akaniambia wewe lazima lazima wewe uko na kitu, uko na kitu. Mama alikuwa ananiambia unajua tu mambo za wazazi.
Ehe.
Niambia hapana, but mimi huchoranga mistari kila siku, so skill tu niendelea tu kujigain tu.
Yeah. Aha. Unajua ili uwe na hiyo skill lazima masikio yako yanasikiza vitu fulani.
Yeah.
Since umesema class 6 ndio ulianza kujigundua. Ulikuwa unasikiliza nini sana?
Mimi nilikuwa nasikiza marap, battles, nini. Mziki tu nyingi nyingi na napata pia ideas, natoa ideas kwa wasi wengine, marapo wengine.
Kama wataje?
So marafiki kina Jona Lucas kadhaa kadhaa tu ni wa huko majuu, natoa my ideas out there, nafanya better.
Aha. Aha.
Nafanya sana style yangu.
Aha.
Nikitoa hiyo style yao, nafanya sana style yangu.
Aha.
But pia mi ukam na vitu zangu tu pia. Yeah.
Unabuni zako wewe mwenyewe.
Yep.
Okay, napenda uandishi wako, napenda jinsi ambavyo unafanya. Kuna wakati Kadota hapa alikuwa ananiuliza kuhusiana na why the name TrioMio.
The name TrioMio, it's a group of trio, it's a group of three people. Basically mimi naweza fanya vitu zenye watu watatu wanafanya.
Kama
Kama unaona saa zingine unaweza pata kwa group, unaweza pata kuna group ya wasio kwa watu kama tatu, kuna msee anafanyanga chorus, kuna msee anafanya verse, kuna msee pia mwingine anaweza tengeneza bridge. Mimi naweza fanya zote hapo hivyo.
Unaweza pia kuimba?
Naweza imba pia. I can't, but my mom saizi ananipeleka, saizi anajaribu kunipeleka ma classes za
Unaweza piga, unaweza sing?
vocal classes.
vocal classes.
Ah.
Sauti yangu itengenezwe.
Ndio kwa one package in a whole, you know?
Yeah.
So hii Mio
Mio, yani TrioMio, basically TrioMio inatoka kwa jina zangu. Jina langu TJ Mario.
ambayo ni
T chukua hiyo trio, T then Mario chukua ile Rio ya mwisho, trio.
Aha.
Then Mio enda tu bado kwa Mario.
Aha. Aha.
Hiyo M na IO za mwisho, Mario, Mio, Trio Mio.
Ah, sio Mio.
Ah, interesting.
Ni kitu tu yenye tu tulitengeneza tu mimi nikiwa na bro yangu tu.
Aha.
Tukachambua, ilikuwa hard sana.
Hiyo ni wakati ukijipatia jina sasa, ukijibatiza kwamba sasa mimi nitakuwa naitwa hivi.
Trio Mio.
How old are you?
Nilikuwa acha niseme
Class, ulikuwa class?
Sema tu.
nilikuwa class 7.
Oh, ulikuwa class 7.
Class 7, yeah.
Ndio hapo sasa unaanza ku
Hapo ndo hiyo jina ilikam sasa.
Inafaa ubig up your bro wako alikuchocha, by the way.
Yeah, big thing AP, cheers to him plus.
It's important.
hiyo experience kwanza. And how did you get yourself from nyumbani kwamba sasa imefika time naweza record. Hizi idea na skills ambazo nimekuwa nikichora, it's time now. How did you get yourself to the studio?
Hiyo hata sio first time. Hiyo si ngoma yangu ya first time.
I say, eh?
Hiyo si siku yangu ati ilikuwa ya kwanza ndo nikarekodi ngoma yangu ya kwanza.
Tupe picha.
Nilikuwa nishaingia studio, nime practice practice nini vile kurecord nini, nilikuwa nishajua.
Aha.
Hiyo ngoma tu ilikam tu Bazeng.
Eh. What inspired the song?
Yaani mimi nilikuwa najisifu tu nikiandika hiyo ngoma Trio Bazenga vile inafaa. Yaani mimi ni bazenga. Kwanza before ningekuwa hii game ilikuwa nijite kama vile mimi ni mkurugenzi wa jiji, ilikuwa nijite TrioMio Bazenga.
Aha.
But already nishapata man like Breeder, nishacheza kiei hapo hivyo, it's fine.
Aha. Eh. Aha. Ukasema acha hilo jina niwaachie.
Yeah, nikasema tu acha hiyo niachie tu.
Aha.
Ikuwe Trio Mio.
Lakini ni jeshi la, yani mtu mmoja ambaye ana nguvu za watu watatu. Sio Mio?
Yeah.
Eh? Yaani kama alivyosema ni kwamba ana uwezo wa kufanya vitu vitatu ambao wasanii watatu kwenye makundi wanaweza fanya. Yaani anaweza fanya kama yeye peke yake.
Yeah.
Na hiki ni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu kamjalia, na wakati ambapo mtu anakuwa na kitu ambacho ni kizuri, jamii kwa ujumla tunafaa kuwa na ile kitu ambayo itasupport kuweza kukuza, kwa sababu talanta inafungua mipaka na kuweza kulipa na kukidhi mahitaji, hasa wakati ambapo talanta inatumika vizuri na kushikwa mkono vizuri. So kuna nilikuwa nacheki baadhi ya watu, kuna watu ambao huwa wana maswali mengi sana kuweza kujua, especially kuhusiana na background yako. Where did you grow up in? Nairobi, mitaa gani?
Yeah, Nairobi Umoja One.
Aha.
Hiyo Mojini.
Watu wa umo. Hey, hey, hey.
Huko ndo kuna ile sheng. Ile sheng, yani ile sheng nyingine tofauti yani sana.
Ule, yani mtu akiongea unabaki mahali.
Ile shenga mwezi rada.
Eh?
Ile mwezi rada.
Hebu tupatie baadhi ya mistari ambayo sheng, maneno ambayo yanatumika sana katika sheng ya Umo. Hebu nipe kama mawili matatu hivi nifunze.
Yeah, umo. Masheng. Hey, unajua si ugeuza.
Unajua siku?
Kama unaweza tumia sheng na wageuze.
Aha.
Kwa mfano.
Kwa mfano.
Acha nisiwaambie kwanza ya mfano hiyo ya kugeuza. Unajua mimi huongeanga tu sheng nina kamingi tu normal. Ni place nime grow up.
Eh.
Kama kwa mfano, acha niseme na dem. Na dem kuna ngoko, ngoko, kuna ngeus.
Ngoko. Aha. Ngeus.
Hey, girls.
Ngeus, ngeus, ngeus. Na acha nikwambie dem mrembo wanasemanga ka ayela, ayela.
Ah.
Ule ni ayela ule.
Na yule ni Ayela.
Ayela, ayela, unajua.
Hizo ni za umoja wani hizo.
Umeona?
I said.
We.
Kuna riang, riang ni kuuliza mtu form, riang.
Riang yako ni gani?
Aha. So mimi napenda kujua. Unajua kawaida normally growing up mtaani unakuwa kuna marafiki wa kila aina ambao unakuwa nao. Na kuna vitu, kuna interest mbali na kwamba una skills za kurap na vitu kama hivyo hapo.
Yeah.
Umejikuta kwamba ni uko na skills gani zingine mbali na usanii wa uimbaji?
Mimi najua kuskate.
Uko vizuri kusikia?
Kuskate niko fiti, but imekuwa long, imekuwa long.
Ehe.
Imekuwa long, but mi napenda kuskate, napenda kuskate. Napenda kucheza PS nini.
Aha. Your best friend? Uko na marafiki kama ngapi ambao unasema kwamba ndio closest friends?
Closest friend. Niko na kadhaa kama watano hivi.
Kama watano.
Yeah.
What kind of friends are they?
They're good friends. Ni wasee wenye hawezi ku let down. Ama boys ni wasee, yani hawezi kudisappoint. Kama umewambia ni hivi na hivi, hawezi kudisappoint. Yani ni watu wana sijui nikwambie aje.
Okay. Kuna kitu
Peer pressure.
inaitwa peer pressure, si ndio Kadot?
Peer pressure.
Pressure.
Yes.
Eh? Labda Kadot, najua hii kitu inakuhusu sana pia. Sometimes unakuta kwamba unapokuwa na marafiki wanaweza kuinfluence kufanya vitu fulani. Kuna zile positive na kuna zile negative.
Na kuna zile negative.
Nataka uniambie what are some of the things ambazo unasema kwamba ushaijipata kwamba umezifanya out of peer pressure, negative or positive?
Okay.
Lakini mimi sasa hivi vile nimeingia kwa music jo, sijakuwa nikipiga maraundi nini past.
I'm talking about past. Hata kama ni past. You know we learn through mistakes sometimes.
And somebody learns through your story too.
Yeah, thank you.
Mm-hmm.
Past.
Mama yogopa.
Ushaijipata?
Nini mama?
Mama ashika kichwa shangaa.
Mazee atakuja, time yake zamu yake inakuja atatuambia. Lakini ningependa kujua ushaijikuta umefanya nini yani ukasema this was,
Kwa sababu ya peer pressure. It's in the past anyway.
Kitu mbaya ama?
hata kama ni mbaya, it doesn't matter.
Mbaya ama nzuri, both.
Kitu mbaya. Nimekuwa nikifanya, mimi nimekuwa kichwa ngumu jo.
Eh?
Umesumbua.
Nimesumbua, siulize mama.
Umepea mama tamuuliza.
So
Nimesumbua.
Hey.
ulikuwa unamsumbua na nini sana sana mazee?
Yaani saa zingine nilikuwa namuongelesha vibaya.
Aha.
Anajua ni si kila anajua watu huyu uko nje pia hivyo ndo vako zao, because pia mimi nimeona some few characters wakifanya hivyo.
Peer pressure. Uh-huh.
Aha.
Anaongelesha mama mbaya nini, saa zingine kaa tuliwani.
Mm-hmm.
Aha.
But sorry mom jo, sikupenda kwangu. Saa zingine jo, unajua si ni binadamu.
Eh.
Si ni binadamu jo.
Mm-hmm. Any other
Wanadamu. Any other
drugs, abuse, alcohol, substance?
hizo mi kweli nimepatikana. Mama umenipata?
Ah, wewe mwenyewe
Sema tu, hata kuchapa or anything, it's just a previous past. Now you're a good boy.
ushaitumia any form of ushaijikuta kwamba
Because of pressure. It's just all about pressure.
Naweza kwambia alcohol nimetumia, but ilikuwa tu once nilienda tu bash fulani hapo nini, mavijana nini tukachochana. Si unajua tu mkiwa na mbogi vile wenyewe mchochana.
Pressure.
Tukachochana ikanifanya mbaya, nikasema hiyo kitu hapana.
Ilikufanyaje?
Sitawahi. Ili ni damage mbaya.
Kuliendaje?
What happened on that day? Uli
Mama nashangaa.
Nisema mama.
sema. Hata usiogope, feel free.
It's the past.
It's the past.
It's the past.
Ilifanyaje?
And you're talking to kijana, manake unajua vijana wengi by the way sasa hivi na COVID, hakuna kazi, hakuna nini, wanaathirika na hiyo hali.
Kuna wako nyumbani wanakusikiliza. Yeah. Yeah. So you're helping someone actually, kwa sababu you're so talented.
Mi ilini damage mazee, ilinifanya tu mbaya. Naweza penda kuambia watu huko nje wasikunywe hiyo kitu, acha wangoje tu,
Mm-hmm.
Yeah.
wangoje tu, patience, wangoje mpaka wafike hiyo age, then watajaribu vile wanadai.
So hiyo siku wewe ulifanya nini ambayo unaweza sema una regret ulifanya kwa sababu tu ya alcohol?
Sikuchoma picha mimi, by the vile nilifanya hivyo nikasikia inanileta mbaya, nikakimbia mpaka home, lakini
Ukastop.
Ehe.
sikuenda home, nilienda kwa rafiki yangu tu fulani hapo hivyo, alikuwa tu peke yake kwa nikamwambia, "Hey bro, tafadhali mimi nikienda kwetu ndauliwa, ndamezwa, tafadhali tuache tu nikae hapa hivi some
Ukajificha.
Mastim zitulie.
few hours."
Eh.
Lakini hazikutulia, hazikutulia.
Eh?
So ulimanejaje eventually?
Ulimane.
Zilinironya mbaya.
Ehe. Zilipokuronya ukafanyaje?
Nikatoa nguo kwanza. Saa ya kwanza nililala like 4 hours.
Eh. Eh.
Kuamka bado nasikia we nini mbaya. Nikatoa nguo nikaingia kwa bafu. Manze nilioga maji baridi, nilikuwa naingia natoka, naingia tena natoka, nashangaa ai, kwani nini iko?
Haishi.
Tena naingia natoka, naingia kwanzia siku nikasema no, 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 sitawahi.
I say.
Wow.
Anyway, we learn through mistakes.
Yeah, we do.
Na ulifanya kitu alafu baadaye ukaja kuona
We do.
Yeah, nikasema hii kitu hapana.
kwamba hapana.
Yeah.
Mambo ya pombe Z Z Z.
Z.
And I love the fact that ameweza kusisitiza tu vizi. Subiria, usiwe na pupa.
Usiwe na pupa.
Wait until that age. If you want to do it mpaka hiyo age limit ambayo imewekwa.
Yeah.
Utaifanya that time.
But me, I don't think so. If I will lose again, I'm done with it.
You're done, si ndio?
You're done.
He's done, man.
Yeah.